Mtazamaji wa Simamia TV, hiki ni kipindi cha mjadala ambapo siku ya leo tunaangazia swala zima la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuachiwa huru, na niko na kiongozi kutoka katika chama cha upinzani atajitambulisha, lakini kabla hajajitambulisha, hebu tutazame mazungumzo au kila ambacho waliweza kukizungumza Rais Samia na Mheshimiwa Mbowe baada ya kuachiliwa huru hapo jana.
Ndugu yetu Mheshimiwa Mbowe leo yuko huru, ameachiwa, na kutokana na hilo nikaona kuna umuhimu wa kukutana naye leo ili tuzungumze mawili matatu, lakini kubwa tulilozungumza kwamba Tanzania hii ni yetu wote, tunatakiwa kushirikiana kujenga Tanzania, na katika hilo muhimu ni kujenga kuaminiana kwa misingi ya haki, na kwamba tunaposimamisha misingi hiyo, kuaminiana, haki na kuheshimiana, ndio tutapata fursa nzuri ya kuendesha nchi yetu na kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Ndio makubwa tuliozungumza. Yeah.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba ameridhia tukutane, na nimeona ni jambo la msingi sana kuja kumuona Mheshimiwa Rais baada ya kuwa gerezani kwa kipindi cha takriban miezi 8. Mazungumzo kwanza nimemshukuru Rais kwa kuwa concern, yani kwa kujali. Lakini la pili, tumezungumza mambo mbalimbali ambayo nafikiri kwa muda mrefu yamekwaza mahusiano mema miongoni mwa chama kikuu kinachoongoza taifa letu na chama kikuu cha upinzani katika taifa letu. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais, tumekubaliana msingi mkubwa wa kujenga taifa letu katika maridhiano na umoja unaokubalika ni kusimama katika misingi ya haki. Na pale neno haki linapotawala, basi amani inakuwa ni automatic. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tunahitaji sana kuijenga haki katika taifa letu, na kila jambo iliwepo bunge ama taasisi nyingine yote ya umma, vyama vya siasa, vyama vya upinzani, chama kinachoongoza, vyote viweze kuihubiri haki. Na tukihubiri haki, amani itakuwa ni automatic, wala haitakuwa na tatizo. Sasa ili kuweza kufikia misingi hiyo, kuna umuhimu sana wa kuaminiana, kujenga trust. Tumekuwa tuna urafiki wa mashaka kwa muda mrefu na viongozi wa vyama vyetu vikubwa viwili. Kwa hiyo tumepitia madhira mengi ambayo hatuhitaji wakati wote kuyataja. Tunahitaji tutoke hapo, twende mbele, tufanye siasa za kistaarabu, siasa za kiungwana, kuisaidia serikali ifanye majukumu yake vizuri, serikali nayo ihakikishe kwamba na sisi tunafanya majukumu yetu vizuri, demokrasia itamalaki katika nchi yetu, pawe na furaha ambayo mama tayari ameshaanza kuijenga. Kwa hiyo sisi tumempa mama hiyo assurance, naye amesema atatupa yeye hiyo guarantee kwamba hayo yatafanyika, na sisi tuko tayari kumpa mama ushirikiano, na tunaomba ushirikiano kwa Tanzania wote, wampe mama ushirikiano, watupe ushirikiano, tuijenge nchi yetu yote. Tunapenda maendeleo na tunataka mama na serikali yake wasaidie kuyapata maendeleo yetu.
Naamini umetazama vizuri kabisa mazungumzo yaliyozungumzwa baina ya Rais Samia pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapo jana tarehe 4, na leo ni tarehe 5, na sasa tuko na kiongozi kutoka chama cha upinzani, chama cha NCCR Mageuzi. Karibu mzee, ujitambulishe kwa majina lakini pia wadhifa wako.
Asante ndugu mwandishi wa habari, mimi kwa majina najulikana kama Joseph Baindie. Mimi ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa NCCR Mageuzi.
Asante sana na karibu. Naamini pia umetazama vizuri ambacho alikizungumza Mheshimiwa Mbowe baada ya kuachiliwa hapo jana, na pengine labda nikianza na hili kuachiliwa kwa Mbowe inaleta picha gani kwa nyinyi ambao ni wa vyama vya upinzani?
Kwanza kabisa watu wengi leo na jana watu wana furaha kubwa sana kumuona mwanasiasa mwenzetu kawa nje, kawa huru, akafanya siasa zake za akiwa yuko huru. Pia na wanachama wake wa chama cha Demokrasia na Maendeleo nao walikuwa na wamenyongonyea, lakini kwa sasa morali imepanda kwamba ama kweli Mungu yupo. Na sababu ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais, mimi kwanza rais naona amekuwa ni muungwana. Yaani mtu hajafika nyumbani na kutulia, unamtaka kufanya mazungumzo.
Yaani maana yake ni sana mtu anatoa kwenye maji anakupangusa maji uliyotoka nayo kwenye bahari. Kwa kweli jana Mheshimiwa Rais alifanya vizuri, lakini pia yale waliozungumza, kwa walizungumza neno moja kubwa, amani. Amani imetawala kwenye mazungumzo yao, pia na ushirikiano.
Na pengine nikikukatisha, tunaona Mbowe mwenyewe amezungumza kwamba mazungumzo yao walilenga kitu haki, na Rais Samia pia alizungumza haki, ndo kitu ambacho wamekubaliana katika mazungumzo yao ya jana. Pengine tunatarajia hiki ambacho wamekizungumza kinaenda kuleta matunda makubwa katika siasa ya nchini Tanzania.
Unajua neno haki ni kitu kikubwa sana. Kama haki ilivyozungumzwa jana, ikasemwa na Mbowe, ikazungumzwa na Mheshimiwa Rais Samia, kama wataifanyia kazi kama haki. Unajua kuna kusema haki kwa mdomo, lakini kwenye vitendo isifanyike. Kwa sababu hata uchaguzi uliopita walituambia ni kwamba ni uchaguzi wa haki na kweli, lakini wakati huo kuna kufanyika hujuma huku na wagombea wengine unawafuta, mara unawafanyia figisu mbalimbali. Hakuna haki. Haki inaitaka uiseme. Haki kitawala, amani inatawala. Haki kitawala, Yani kwa ujumla haki ikiwa haki imepatikana, amani ni kubwa.
Mbowe anasema inakuja automatic.
Lakini ukitaka kukosa amani, ukose kila kitu, we vunja hiyo amani uiondoe. Haki ikosekane.
Ondoa haki.
Haki ikosekana, hata ndoa yako inavunjika, familia inaharibika, hata majirani ni shida. Kwa hiyo haki ni chombo cha muhimu sana ambacho kwenye nchi hii, kwa nchi yetu ambayo tuna vyama vingi vya kisiasa, tunahitaji kuwa na neno haki. Haki kitawala, amani itapatikana. Lakini tukianza kubaguana kwamba huyu ni wa fulani, huyu ni wa fulani, huyu ni wa fulani, ubaguzi ukifanyika ndani ya nchi kwamba hawa ni wa Chama cha Mapinduzi, hawa ni wa Chadema, hawa ni wa NCCR, haitapatikana haki. Lakini ili haki ipatikane ni kupata moyo wa nchi ambayo ni katiba mpya.
Tunaona pia siku za nyuma hapa, si siku nyingi zimepita, viongozi wa dini walimsihi sana Rais Samia kumwachia huru Mbowe. Je, kauli ya viongozi wa dini ndo imefanya labda pengine Mbowe aachiwe?
Kauli hizo zimetoka nyingi. Alianza kuitoa kauli hiyo, alianza kuitoa Zitto Kabwe. Baadaye akaitoa Tundu Lissu alipoenda Ubelgiji na Samia wakazungumza. Walichozungumza na Samia na Lissu kilikuwepo. Wakati Samia anazungumza na viongozi wa vyama kupitia nani huyu kijana wa Zitto Kabwe, alisema hicho kitu. Sasa na hii kulisema ni mwendelezo wa maneno yale hata wa viongozi wa dini kupeleka ujumbe ni katika kuonyesha mapenzi wa Tanzania waliokuwa nayo kwenda kwa Freeman Mbowe.
Na pengine sasa tukiangalia kwa vyama vya upinzani kuwepo nchini Tanzania vimesaidia kiasi gani maendeleo ya taifa?
Unajua, kabla ya mimi nikuwepo, kabla ya kwenye mfumo wa chama kimoja, maisha ya chama kimoja yalikuwa ni maisha ya mateso. Yaani kiongozi akiamka asubuhi, leo tunataka kukusanya hiki, akiagiza mnatekeleza. Lakini vyama vya upinzani vilivyoingia nchini au vyama vya kisiasa vileta kanafuu. Kwanza watu walikuwa wanafungwa kamba kama mbuzi wanayekwenda malishoni. Yaani mtu sijui unadaiwa kodi, sijui unafanya nini, unapigwa kamba mbele ya mkeo, mbele ya wazazi wako na mbele ya wanao. Ule ulikuwa ni udhalilishaji. Kile vya kisiasa vilivyoingia nchini, kuna vitu vingine viliweza kuondolewa, vile vya mfumaki, mashamba vya kwenda kulimia viongozi kujitolea, ingalau vikapungua. Havikuisha, lakini vilipungua. Sasa na hili, kama kweli nchi hii ni ya haki, manyanyaso kwa watu yapungue. Mtu aruhusiwe kufanya kazi, afanye naye akijua kwamba kuna haki inayomlinda na haki inamlinda, inailinda nchi. Kwa neno haki ndio maana nimesema haki ni kitu kikubwa sana.
Lakini pia kuna baadhi ya wanasiasa ambao tumeona wametoweka nchini, wako nchi za nje, wanaishi ughaibuni, wa vyama vya upinzani ambao kuondoka kwao wanasema kwamba wanahofia usalama wao na familia zao, mojawapo akiwa ni Tundu Lissu, lakini wapo kina Godbless Lema, kina Heche. Hawa nao baada ya mazungumzo ya jana ya Rais Samia na Mbowe, Inaweza ikawa ni tiketi ya hawa wanasiasa pia kurudi nchini.
Hao wote waliondoka kwa sababu ya lile neno lililoanza, haki.
Inamaanisha haki haikuwepo.
Haki haikuwepo. Ukikosa, ukisema jambo dogo unasema unaikosoa serikali. Sasa serikali sijui ni kitu gani? Serikali ni muhimili wa watu wote. Serikali ni baba, serikali unaweza ukaita mama, lakini watu waliichukua serikali kama ni taasisi ya mtu anaweka mfukoni. Ndio maana hao viongozi wa kisiasa waliondoka nchini kwa sababu amani ilikosekana. Haki ikikosekana, amani inakosekana. Na leo ndio kama isema haki, haki ipatikane, lakini ikilindwa na amani. Hata wengine wanawezekana leo unasema warudi, bado wanapimia. Yaani hapa baada ya muda fulani wataangalia huyu mama yuko kila tukisema kiko ndani, kwamba kweli haki anaikwenda kuitoa kwa na wenzake kwamba ni viongozi, akithamini wenzake, tukathaminiana, tukapendana, nchi itakuwa huru na haki itapatikana na amani itatawala. Lakini tofauti na hapo, watu wataendelea kukimbia kwa ajili ya kukosa amani.
Asante sana Mzee Balindie, tumezungumza mengi sana, mengi sana, mengi sana, mengi sana, lakini natamani tumalizie kwa hili.
Mimi nakushukuru sana. Mengi
Pengine sasa tulianza na pointi kubwa ya kuhusiana na kilichotokea jana, na wewe ni mwanasiasa wa upinzani.
Mbowe.
Lengo la kuzungumza na wewe sio kuipinga serikali wala sio kuonesha labda upinzani, hapana, ila lengo kubwa ni kwamba tulikuwa tunatamani kujua nyinyi wapinzani pia mmelipokeaje swala hili, na kwa kumalizia neno ambalo nalo sasa kwa Rais Samia, lakini kwa serikali yake pia,
Mimi pia, yani kikubwa ninachokisema mwishoni kabisa, nimpongeze na niwapongeze viongozi walioona kwamba Mbowe hana hatia,
sio gaidi.
sio gaidi wala sio mhujumu uchumi, wakamwacha huru. Ni kitendo cha kupongezwa. Na Watanzania wote wengi leo wanafurahi kuona kiongozi wao shupavu katoka nje. Hapo pia wanamta kamanda.
Wenyewe wanamuita kamanda,
Hapo pia pongezi mfikie rais. Rais amefanya jambo jema, hata kukutana naye, kuzungumza naye, kumpa pole. Unajua mtu akikupa mkono wa pole nao unafariji
na sio watu mlifanya maombi sana.
sana. Kwa hiyo kile alichokifanya rais ni tukio lenye la kihistoria. Ni watu wachache walikuwa na subira hivyo. Wewe unatuhumiwa kwamba watoto wako wamehusika, halafu wewe ni wa kwanza kusema ndugu yangu, yaliyopita sio ndwele, tugange yajayo, tuijenge Tanzania. Na mimi nachoomba, maneno alizungumza yale, haki ipatikane, amani.
Neno la mwisho kabisa Mzee Balindie, au swali langu la mwisho kabisa kwako.
Ndio,
Tunayo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wewe unaisoma sana katiba. Kama nimefungwa lakini nimekamatwa kwa kosa fulani, lakini baada ya kuendesha kesi kaonekana sina makosa, kuna muda wangu nimepoteza ambao ningefanya shughuli zingine.
ndio, ndio.
Je, katiba inasema nini kwa yale ambayo nakuwa nimefanyika?
Katiba inavyosema, kwanza kumkamata mtu wanasema inadaiwa ndani ya masaa 24. Yaani kutoka hapo mtu anatakiwa apelekwe mahakamani kesi anayoshtakiwa. Kwa mara nyingine, sehemu nyingine kuna kipengele kwenye katiba kinasema anapaswa kudai fidia ya mateso aliyokutana nayo jela.
Sasa inabidi alipwe na nani sasa?
Tena aliyemkamata
Kama Mbowe alipwe, Inatakiwa adai au automatically anapewa?
si mpaka afungue charge, amfungulie mashtaka yule na kesi afungue kesi ya fidia ya mateso aliyokutanishwa pasipokuwa na kesi.
Kwa maana Mbowe ndo afungue tena. Lakini tukija kwenye swala lingine, Balindie gaidi, mfano natolea, jamii imekutambua kama gaidi, lakini baadaye imegundulika sio gaidi. Nimeshakutengenezea picha fulani,
Umenichafua, umenidhalilisha na sikoze za haiwezi kufutika kwa sababu mpaka ifutike ukiri wewe kule.
inafutikaje sasa?
Ndio maana nasema sheria inasema anatakiwa kufungua kesi ili huyu aliyemshtaki kwamba ni gaidi, kwamba ni mhujumu uchumi, arudi akanushe kwamba bwana, yule mtu nilimpotezea muda, sio gaidi.
Maana ulipo inafidia kazi ulizoziacha na nini na vitu vingine. Sema nasema kumdhalilisha mtu. Mtu anaweza kuomba pesa yote anayojifikiria kuambia kwa sababu umemdhalilisha. Unajua kumdhalilisha mtu ni kosa. Sasa yule umemdhalilisha, umemchafua duniani kote mataifa kwamba Mbowe ni gaidi.
Mwalimu wangu wa chuo aliniambia pia kwa swala kama hilo wanaangalia thamani pia ya mtu.
Ndio.
Yaani anamiliki nini,
Miradi yake aliyokuwa na akifanya imekaa kwa muda gani bila kuendeshwa. Kwa hiyo sasa niseme hivi kwamba yeye sasa Mbowe baada ya kutoka gerezani ameenda nyumbani afikiri, aidha asamehe ama afungue kesi ya madai ya kudhalilishwa na kuchafuliwa jina lake.
asamehe. Naamini hiyo sio kazi yetu, lakini nilikuwa nataka kutengeneza uelewa pia kwa mtazamaji.
Asante sana.
Nikushukuru sana Mzee Balindie kwa siku ya leo. Tumezungumza mengi sana, mengi sana, lakini pia nikushukuru mtazamaji kwa kufuatilia kipindi tangu mwanzo mpaka mwisho.
Mimi nakushukuru sana.
Kipindi ni mjadala, tumedadavua kinagaubaga kabisa katika swala zima la Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, kuachiwa huru hapo jana tarehe 4 na leo ikiwa ni tarehe 5. Asante kwa kufuatilia Simamia TV na Simamia.com.